Manica Challenge ile wako kama una freeze namna hii, afu kwa unachana na nini, ilikuwa kitu kizuri sana.
Yeah, sure. Sana sana. Alafu ile ilinifanya yani kuwa maarufu zaidi, yani watu kunifahamu zaidi, ya sure, kwa sababu ilikuwa sasa kila nakopita, kila nakoenda, yani watu Jygga Lo, Jygga ya vitu kama hivyo.
Ulipata Jygga Lo.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana pale.
Hivi ushai kufikiria labda ukae chini siku moja ufanye juhudi za kumtafuta Jay Z like in person, unaona, tulia tulia, benga benga tulia, wewe huwezi kumtafuta Jay Z, tulia. Yaani zile namna hata wakuone kwamba bana kuna jomba anafanana na Jay Z.
Yeah, kwa sababu hizo mimi kuonana na Jay Z ni moja ya ndoto ambazo ninazo. Kwa hiyo naamini ndoto zangu zitafanikiwa.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo hizo jitihada nazifanya sana, yani ushaona, najiongeza yani kujaribu kuweza kupata ni contact naye nini na nini, vitu kama hivyo.
Nice. Basi hapo ma haters utawasikia. Gosby mwenyewe Mnyamwezi lakini hajawahi kukutana na Jay Z. We ni nani? Sababu ukikutana na Jay Z sasa watakusifia, mwanetu tunamjua yule Jygga Lo, tunamjua ngoma zake tunazijua.
Yeah. Yeah, sure.
Hapo mwanangu ndo ngoma zako zitatafutwa.
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua mimi na believe kwamba ndoto yangu inaweza ikaja ikatimia kwa sababu Jay Z, mfano mimi issue ya Jygga Lo, issue ya kufananishwa na Jay Z.
Sogea kwenye mic vizuri kusikia.
Yeah, issue ya kufananishwa na Jay Z imeanza muda sana, unajua, yani toka labda niko shule ya msingi, sijui darasa la 7 sijui.
Sure.
Kwa hiyo naamini kabisa ndoto yangu inaweza ikatimia kwa sababu ni kitu ambacho Mungu yeye ndo anakuwa amepanga. Kwa hiyo naamini kabisa na believe ndoto yangu itatimia. Yeah.
Anasema Jay Z alikujaga Bongo kipindi kile.
Yeah.
Ya nakumbuka. Hivi wewe ulijua kwamba Jay Z aliwahi kuja Bongo? Au kipindi kile labda alikuwa mjanki sana.
Yeah, kipindi hiko ilikuwa mazingira yani yalinifanya, yeah.
Hayakuruhusu.